Hiyo andiko ilichokuwa linamaanisha. Yaani ukitaka fitina ikome, nimesoma kwenye Mithali. Muondoe mchonganishi. Fitina inafanya nini? Vile vile wanapokosekana waombaji katika kanisa, moto wa Mungu unapoa. Kwa sababu tumesoma ya kwamba kuhani atakuwa anateketeza, yaani anapanga kuni katika ile madhabahu, na kadri anapoendelea kupanga kuni ndivyo moto unawaka, alafu moto unaendelea kuwaka daima. Kwa hiyo kanisa la leo kuna watu wa kuchochea moto ambao wamekosekana, wamepungua kwa kiasi kikubwa, na hao ndio wanasababisha kutokana na kukosekana kwa moto wa Mungu usiweze kuwaka daima na kurithiwa kizazi hadi kizazi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Mungu alishawasha ule moto katika ile madhabahu ya Agano la Kale, na nikakuonyesha siku ya Pentecost ile madhabahu ilivyohamia ndani ya mtu. Sasa baada ya huyu mtu amekuwa ni madhabahu, lazima Yesu awe ndio kuni anajiteketeza. Maana lazima awe na kawaida ya kuingia maombi ya mfululizo, maombi ya muda mrefu. Na kadri anavyoomba ndio ule moto unazidi kuwaka kizazi hadi kizazi. Na kwa sababu moto unawaka kizazi hadi kizazi, moto utaambukiza kizazi hadi kizazi. Sio, unaelewa? Lazima kuwapo na watu katika kanisa wa kulipa gharama za kuchochea moto wake kizazi hadi kizazi.
Amina.
Hawa watu wanapoacha kulipa gharama, moto unakuwa unazimika. Kuna waombaji watainuliwa jioni ya leo. Tunapopata moto mara baada ya neno hili, nguvu ya maombi itaingia ndani yako.
Amen.
Na kama ulikuwa unaomba unataka kufanya masuasua, leo Bwana anafufua hiyo neema ya kuomba na kuombeleza. Kwa sababu Mungu anataka huu moto uwake kizazi hadi kizazi.
Amen.
Hataki huu moto uwake tu Rombo. Anataka ukianzia Rombo ukaiwasha Kilimanjaro mzima. Ukiwasha Kilimanjaro mzima, uliwasha taifa la Tanzania, alafu Afrika, alafu dunia. Leo ipo nguvu ya Mungu ambayo inakwenda kuchukua moto ndani yako. Kuna watu walikuwa wanaona ulimwengu wa roho, wameanza kuwa vipofu kidogo. Leo macho yanakwenda kuona tena katika jina la Yesu. Kukosekana kwa watu wenye kulipa gharama za kuchochea moto ili wake daima. Namba mbili. Tafika. Namba mbili. Namba mbili. Kutokuwa na ufahamu wa historia ya mababa wa kiroho, jinsi walivyochochea moto huko nyuma. Kutokuwa na ufahamu wa historia ya mababa wa kiroho, jinsi walivyochochea moto huko nyuma. Kutokuwa na ufahamu wa historia ya mababa wa kiroho, jinsi walivyochochea moto huko nyuma. Hebu sema historia.
Historia.
Unajua historia ni jambo muhimu sana. Unapokuwa umekosa ufahamu wa historia, unakuwa hauna shauku ya kufanya jambo linalotakiwa kwa wakati huo, kwa sababu huna historia nalo. Mtu labda aliyekuwepo tangu kanisa hili linaanza ana historia na hili kanisa, lakini mimi nikija kujiunga na kanisa sasa hivi hapa sina historia na hili kanisa. Naweza nisijali chochote, naweza nikapuuzia chochote, au naweza nikakusema neno lolote kwa sababu sijui historia. Mungu atusaidie sana.
Pale Morogoro. Mimi alikuwa ndo nyumbani kwangu. Sababu alikwambia nilikuwa nasoma pale, nalala pale, naamka pale. Na nashinda pale naomba wakati tunaanza huduma. Tena kwenye mavumbi, hata sakafu haijawekwa. Siku moja nimeenda juzi juzi hapo. Sasa unajua ukija baadaye wewe unaonekana mgeni eh? Wakati wewe ndio ulianzisha pale. Dada mmoja yaani anashindwa tu kunivumilia, nipite kwenye mlango, ananisukuma. Hebu nipishe. Naingia kanisani. Yeye kaja juzi kujiunga na kanisa. Hebu nipishe bwana. Nikamwangalia dada, nikamwambia dada, sio niambie kwa utaratibu. Bwana, wewe kama tumechelewa kanisani. Kaki. Sasa baadaye kashangaa nimewekwa kwenye sofa pale sisi za mbele. Kwanza kishuka kidogo. Nimewekwa kwenye sofa pale sisi za mbele. Alafu baba akasema leo mwanangu Mengi ametutembelea, amekuja. Akasema hey, hawa ndio waligaragara hapa. Hii kazi yote mnaiona hapa ndio hawa walimlia Mungu alitafuta. Yule dada nikamshuka hivi. Ibada imeisha, hana amani. Nikatamani mwambie dada, mimi mbona sina lolote moyoni? Uwe na amani tu. Mungu amsaidie sana. Kitu gani? Alikuwa hajui historia ya ile kanisa. Si unaelewa? Kilichomsaidia Daudi akawa na ujasiri ya kwamba Mungu atampigania kwa Goliath. Alikuwa na historia ya kwamba Mungu huyu huyu alishawahi kunipigania tayari. Ndio maana wakati ndugu zake wakamdharau, wanaweza kuleta akasema, wanasema mtoto wewe unataka kifo tu hapa. Hii jamaa ni jicho la vita tangu utoto. Unataka hebu utakufa tu. Hebu rudi huko. Anasema sikilize. Labda mnafikiri sina ushuhuda, sina historia. Mimi sijaanza jana wala leo. Mimi nilikuwa mchungaji. Alikuwa pia anakuja simba, anakuja dubu, anataka kwa popo, yaani anataka kumtoa yule mnyama. Lakini mimi nilikuwa nafurukuta kiasi kwamba ninaweza nikapambana na simba, nikapambana na dubu na nikampokonya yule mnyama kwenye kinywa chake. Sasa Mungu yule aliyenisaidia kuniokoa na makucha ya simba na dubu ndio Mungu ambaye atanisaidia kupigana na uinjilisti huu. Historia inatusaidia. Wasaidie sana. Sasa kuna kizazi ambacho hakina historia ya matendo makuu ya Mungu. Lakini mimi nikisoma historia, kuna majina ya Mungu aliishi na alitikisa. Hakuna mchawi alikuwa anasimama. Hakuna nguvu za giza zilikuwa zinasimama zile kanisa. Mungu atusaidie sana. Naenda sehemu pale pale kwa yaani mpaka kanisa yetu analizindika kwa ajili ya kuogopa tu wachawi. Nani? Yaani kanisa lisiroge linazindika. Hawana historia. Waliishi watu kina A.A. Allen. Walifanya mambo makubwa sana ya Mungu. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anakaa kwenye stuli, alafu akiinuka pale kwenye stuli, kila mgonjwa anakaa kwenye ile stuli anapona, anakaa kwenye stuli anapona, anakaa kwenye stuli anapona. Wale ambao walikuwa wanadamu kama sisi waliishi katika hiyo dunia. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa sababu hakuna ile historia, ndio maana hatuchochei moto. Na mimi ningekuwa na shauku ya kufanya matendo kama unayofanya na kanisa. Wale kama kina Moses Kulola ambao Mungu aliwainua Tanzania hapa. Sasa tunapokuwa na kizazi ambacho hakijui historia, hakithamini umuhimu wa moto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Soma maandiko. Waamuzi 2:8 hadi 10. Waamuzi 2:8 hadi 10. Waamuzi 2:8 hadi 10. Msomaji mzuri. Waamuzi 2:8 hadi 10.
Tasoma.
So,
Kisha Yoshua mwana wa Nuni,
Waamuzi sura ya pili.
Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 10.
Hadi wa 10. Sawa, hapo hapo ulikuwa sahihi.
Kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110.
Mtumishi wa Bwana. Sawa.
Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heresi, katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu, upande wa kaskazini wa mlima wa Gaashi.
Hapo mtu mwenye historia amekufa hapo. Mtu mwenye historia amefanya nini?
Amekufa.
Sasa angalia mambo hapo mstari wa 10, angalia mwenyewe. Soma.
Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Aya, tulia kidogo hapo utanisaidia mstari wa 11. Kumbe kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Wakafanyaje mstari wa 11?
Wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali.
Unaona? Kikainuka kizazi kingine ambacho hakikumjua Bwana wala kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa, wakafanya maovu. Sasa hawana historia ya Mungu, hawana historia ya matendo makuu ya kwa, wanafanya lolote wanaweza kufanya. Yoshua amekufa, alafu kikainuka kizazi kingine alikumjua Bwana, basi bora kilikuwa kijamjua Bwana, lakini kazi zake kilikuwa kimezifahamu, kimesoma, wala kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa maana akafanya maovu. Unaona, ukikosa historia, Mungu atusaidie sana. Ezra sura ya 3 mstari wa 10 hadi 13. Ukifika kabla yangu unasoma tu.
Ezra sura ya 10.
Ezra sura ya 3 mstari wa 10 hadi 13.
Ezra sura ya 3 mstari wa 10 hadi 13 nitasoma. Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana,
Hata wajenzi walipoweka msingi wa hekalu la Bwana,
wakawaweka makuhani wamevaa mavazi yao,
wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao, sawa, wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana
wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli.
kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli.
Wakaimbiana wakimhimidi Bwana na kumshukuru, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele.
Sawa. Sawa.
Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele.
Sema kisha watu wote wakapaza sauti zao kupiga kelele.
Kisha watu wote wakapaza sauti zao wakipiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza,
Hebu sema waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza,
waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza,
maana wana historia.
wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao, walilia kwa sauti kuu.
Sawa.